Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora ujosogezee updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripoti zako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia za notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja studio ambazo ndio kumekeda ni hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja studio ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya taarifa bwana kuenea kwa mitandao ya kijamii kuhusiana na haya ambayo amekuwa akitrend kumuhusu mzee mzima P Diddy, msanii all the way from Marekani, juu ya yale ambayo amekuwa akiyafanya. Nikukumbushe tu kwamba kama umesahau hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii, lakini pia kama ukifahamu hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii, ni kwamba bwana mkubwa P Diddy bana ni miongoni mwa wasanii ambao hivi sasa wamekuwa wakihusishwa sana katika swala zima la kutoka na wanaume wenzake, kwa maana kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakihusishwa sana juu ya yale ambayo amekuwa akitrend, kuonekana kwamba P Diddy bana amefumwa na vilainishi zaidi ya 1000 ndani ya nyumba yake, na wengi wamekuwa wakijiuliza zaidi ya kwamba hivi vilainishi vimekuwa vikifanya nini nyumbani kwa mzee mzima P Diddy. Ndipo hapo ambapo maswali yalikuwa mengi sana na watu kuzungumza kusema kwamba huenda ikawa labda wasanii wote ambao wamekuwa wakipita kwa bwana mkubwa P Diddy, ile list ya wasanii ambao wamekuwa wakipita kwa mzee mzima P Diddy bana, huenda P Diddy amekuwa akiwatumia kupitia haya mafuta ambayo yamekutwa kwa mzee mzima P Diddy, kwa sababu ni swala la kushangaza sana kwa msanii kama P Diddy kumkuta na mafuta, ambapo haya mafuta yalikuwa na kazi gani? Ni swali ambalo lilikuwa likiulizwa sana na baadhi ya watu, na ndipo hapo ambapo kama nilivyokuambia hapo ya kwamba watu walikuja na majibu ya kwamba huenda P Diddy bwana amekuwa akiwaingilia baadhi ya wasanii wenzio wa kiume bwana. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa wakati wa baadhi ya mashabiki kuendelea kusearch ile list ya wasanii ambao walishia kufika kwa bwana mkubwa P Diddy bwana, hapa nchini kwetu Tanzania bwana Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao wamehusishwa kwa namna moja au nyingine kufika nyumbani kwa P Diddy, na watu wengi walijiuliza kwamba nini ambacho kilimpeleka bwana mkubwa Diamond kwa P Diddy, kwa sababu P Diddy bwana ni miongoni mwa wasanii wa kizamani sana, kwa kwamba miondoko ya nyimbo ambazo amekuwa akiimba P Diddy kipindi hicho haziendani na miondoko ya muziki wa kipindi hicho. Sasa Diamond alienda kufanya nini kwa mzee mzima P Diddy? Ndio swali ambalo limekuwa likiulizwa sana na baadhi ya mashabiki especially hapa kwetu Tanzania. Sasa watu wengi walizungumza kusema kwamba huenda ikawa labda Diamond naye pia ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakihusisha katika ile listi, na wengi kusema kwamba kile ambacho alikizungumza Diamond kusema kwamba kweli alienda kwa P Diddy, lakini walichokifanya na P Diddy bwana hakuweza kukiweka mitandaoni, kwa sababu mmoja wa mwandishi wa habari alimuuliza Diamond kusema kwamba kweli tulisikia taarifa kwamba ulienda kwa P Diddy na kulikuwa kuna picha ambazo zimesambaa wewe kuonekana upo kwa P Diddy. Sasa nini ambacho kilikupeleka kwa P Diddy? Kwa sababu hatukuona nyimbo yoyote ile wala hatukuwahi kusikia chochote kile ambacho kusema kwamba labda una collab na P Diddy wala nini. Diamond alijibu kusema kwamba kitu ambacho kilimpeleka kwa P Diddy ni kwamba ni masuala ya muziki, lakini pia ukiachana na masuala ya muziki alienda kupata chakula cha usiku na mzee mzima P Diddy, lakini kubwa zaidi ni kwamba kuna mengi ambayo aliyafanya na P Diddy hakustahili kuwekwa mitandaoni, na ndio maana hakupost kila kitu ambacho kilimfanya awepo kwa P Diddy. Kwa hiyo kitendo cha yeye kuzungumza hayo kusema kwamba haikupaswa kupost kila kitu ambacho alikuwa kwa P Diddy kwa sababu mengine hakustahili kupostiwa. Baadhi ya mashabiki walikuwa wakijiuliza maswali mengi sana kupata jibu kusema kwamba huenda ikawa labda Diamond naye pia ni miongoni mwa wasanii ambao wamehusishwa juu hivi vilainishi ambavyo amekamatwa navyo mzee mzima P Diddy, na wengi kusema kwamba Diamond bwana anahusika na moja au nyingine. Stories zimekuwa nyingi sana, watu wamezungumza mengi kumface bwana mkubwa Diamond juu kile ambacho alikizungumza, lakini pia baadhi ya mashabiki wamesema kwamba kile ambacho kilimpeleka Diamond kwa P Diddy wanatamani kukifahamu, kwa sababu Diamond hakuwahi kuwatambulisha kusema kwamba kuna collab yoyote ambayo itakuja yeye na P Diddy. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba kwa kile ambacho kilionekana kwa Diamond kuwa kwa P Diddy kimeonyesha dhahiri shida kwamba naye pia anahusika na moja au nyingine juu ya haya ambayo amekuwa akitrend kutoka jamii, kuonekana kwamba naye pia huenda ametoka na bwana mkubwa P Diddy bwana. Ni swala ambalo kiukweli limekuwa likitrend tokea juzi, jana na leo. Mitandao mbalimbali ya kijamii imekuwa ikiandika story moja kumhusu Diamond na P Diddy, lakini pia kuhusiana na baadhi ya wasanii kuwepo kwa P Diddy, lakini pia baadhi ya watu maarufu kuwepo kwa P Diddy, na wote kuhusishwa kwamba huenda amehusika na moja nyingine juu ya haya ambayo amekuwa akiyafanya bwana mkubwa P Diddy juu yao bwana. Sasa siku ya jana bwana, kwenye moja interview ambayo amefanya na moja chombo cha habari hapa Tanzania, mzee mzima Babu Tale bana ni miongoni mwa mabosi ambao amekuwa akimiliki bwana mkubwa Diamond. Amepata wasaa kulizungumzia hili swala kumtetea bwana mkubwa Diamond kusema kwamba kiukweli hizi taarifa ambazo zinaendelea kumtetea jamii, ukweli ni kwamba wamekuwa tu kama vile kumtengeneza fedhea kwa bwana mkubwa Diamond, lakini kweli kipindi ambacho tumeenda kwa P Diddy tulienda timu nzima, kwa maana kwamba sio Diamond peke yake, walienda wapige picha Diamond, nilikuwepo mimi, madensa na watu wengi sana ambao tulienda kwa mzee mzima P Diddy, na kilichotupeleka pale ni kwamba tulienda kupata chakula cha usiku, na ukweli ni kwamba alitukaribisha kwenda chumbani kwake na wala hatukuweza kuingia chumbani kwake, ila tuliishia tu mezani, kwa maana kwamba tulikaa pale tukapiga naye picha na nini, kwa sababu ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa walihudhuria kwenye event ambayo tulipeleka kule Marekani. Kwa hiyo tuliona kwamba ni heri baada ile event twende kwake ili tuweze kupata naye chakula cha usiku, kwa sababu ni miongoni mwa Wasanii ambao Diamond amekuwa ana ndoto nao kwa muda mrefu sana kutamani kupiga naye picha, lakini pia kutamani kuwa naye karibu. Kwa hiyo Diamond baada ya kutuambia kwamba twende kwa P Diddy, tukiona kwamba ni bora tuje kwa P Diddy ili Diamond aweze kutimiza ndoto yake, lakini kusema kwamba P Diddy sijui alitoka na Diamond kwa kile ambacho kimekuwa kiendelea kutrend kumchafua tu Diamond, na ukweli ni kwamba wale wote ambao wamekuwa wakitangaza taarifa ambazo kama vile hazina uhakika kwa upande wao, inabidi sheria, I mean, hatua kali za kisheria inabidi zichukuliwe juu yao, kwa sababu hili ni swala la udhalilishaji bwana. Huwezi kumdhalilisha msanii kama Diamond, unamshushia brand. Lakini kilichotupeleka kwa P Diddy ilikuwa ni kwenda kupata chakula cha usiku, na alitualika nyumbani kwake, tulikaribia, lakini alipotuambia twende chumbani kwake hatukuenda. Kwa hiyo huenda kama ya mambo anayafanya labda alifanya kwa wengine, lakini kwa Diamond hicho kitu sisi tunakikataa bwana. Ni kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Babu Tale juu ya ambayo amekuwa yakiendelea kutrend kwa mitandao ya kijamii na kuonekana kwamba amemtetea msanii wake bwana mkubwa Diamond juu ya hizi rumors ambazo zimekuwa zikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Ni kitu ambacho kikweli kimekuwa kitrend na watu wamekuwa wakizungumza sana kumhusu bwana mkubwa P Diddy juu ya yale ambayo amekuwa akiyafanya, na watu kusema kwamba P Diddy bwana ni miongoni mwa wasanii ambao wana kesi ambayo imekuwa ikifanana sana bwana mkubwa R. Kelly, kwa sababu R. Kelly amekuwa na kesi ambayo imekuwa kama vile ananyanyasaji masuala ya kingono na kwa watoto wa umri mdogo, na hata P Diddy naye pia walipochunguza imeonekana kwamba kumbe naye pia alishawahi kuwa mnyanyasaji wa masuala ya kingono, kwa sababu taarifa ambazo zimekuwa zikiendelea kutrend ni kumhusu bwana mkubwa Justin Bieber bwana, wakati yupo mdogo kabisa alionekana yupo na P Diddy, na ukweli ni kwamba haya ambayo yamekuwa yakizungumzwa imeonekana kwamba P Diddy naye pia alishawahi kutoka na bwana mkubwa Justin Bieber, na ndio maana watu wengi wameendelea kumfanyia suspension bwana mkubwa P Diddy, na ukweli ni kwamba kama itaonekana kwamba kweli amejihusisha kwa namna moja au nyingine, basi lazima atumikie kifungo kama alivyotumikia bwana mkubwa R. Kelly mpaka hivi sasa bado yupo gerezani bwana. Kitu ambacho kikweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, una nini cha kuzungumza juu ya hiki ambacho nimesogezea? Unadhani kwamba hiki ambacho nimezungumza bwana mkubwa Babu Tale ni kumtetea tu bwana mkubwa Diamond, au unaamini kwamba Diamond anahusika kwa namna moja au nyingine kama bwana mkubwa Burna Boy msanii kutoka Marekani kwa hiki ambacho kimekuwa kitrend? Drop ya comment hapo chini juu hiki ambacho nimesogezea. I hope mmeenjoy tufikia fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo nyingine kali imekuwa na trend hapa Bio Media, ambacho tunakuomba tu ni kuendelea kusalia nasi bwana kwa kubonyeza neno ndio subscribe, lakini pia unaweza kupata notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.